Katika hichi kizazi cha sasa, Nandy kaja huku nyumbani kaimba na Willy Paul na Sauti Sol, yani akaonekana yeye kama ambaye ndio sasa anapeperusha bendera ya wasanii wa kike kutoka Bongo Tanzania.
Mm. Yeah. Ndio.
Winnie the Finest, tumetokelezea wapi all of a sudden?
Mm. Oh yeah, mimi nimeanza rasmi mwaka jana 2019 kuachia nyimbo zangu rasmi.
Last year only.
Yes.
Oh, kwa hivyo wewe ni mgeni kidogo.
Yeah.
So hii ndio kazi yako ya kwanza hii.
No. Kazi yangu ya nne.
Kazi yako ya nne.
Ya nne.
Yes.
So umeibuka tu 2019. Ukasema wacha niingie pia mimi ning'ang'ane nao.
2019. Yes. Before nilikuwa nafanya sana live band music.
Live band.
All right.
Yes, kwa nimefanya sana band kwa miaka 8.
Ah.
Yeah.
Oh, we ukiwa ni BGV, background vocals, wale wasichana wa pale nyuma, main ama ulikuwa mbele kabisa upige bendi yako?
Mm. Mbele kabisa. Yeah. No, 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 si yangu.
Ilikuwa bendi ya nani? Manake bendi kule Tanzania naijua sana bendi ya huyu kijana wetu wa Bongo Tanzania Bongo anaitwa nani huyu?
Nani?
Okay.
Huyu kijana ameimba na Alikiba, juzi amemwekea sauti pia Ommy Dimpoz hapa.
Bella. Hey, Christian Bella.
Ah, Christian Bella.
Christian Bella, Christian Bella, yes. Yeye huimba na bandi live.
Yes.
Napenda sana bendi yake.
Mhm.
So ulikuwa unaimba na bendi gani?
Mimi rasmi nilianza 2010, nilianza na bendi inaitwa Bora Bora.
Okay.
Ni bendi ya wakongwe, ya watu wazima sana pale Dar es Salaam.
Okay. All right.
Yeah, kwa wale nao walinipika sana. 2012 kwenda tatu nikahamia bendi nyingine inaitwa Skylight Band.
Pia ni wa Bongo Bongo?
Yes, hiyo ilikuwa ni bendi ambayo ilihit sana Tanzania, Skylight.
All right. All right.
2014 nikapata deal sasa kwenda kuperform Dubai kwenye hotel za kule, kwenye band pia.
All right. All right.
Kwa hiyo nikaenda nikafanya kuanzia 2014 mpaka 2018
All right. All right.
Miaka 4 ukiwa Dubai tu.
nilifanya band kule. Naimba band.
All right.
Then 2018 nikadecide like nataka sasa kuja kufanya kazi nyumbani as a solo artist, kutengeneza brand yangu, nyimbo zangu. Kwa hiyo ndo nikarudi rasmi 2018 nikaanza kulisoma game linataka nini, nifanye nini. Then last year nikaanza kutoa nyimbo zangu.
Ah, ambapo ume
Okay. Hivi kuna wabongo wengi pale Tanzania eh? Wabongo wasanii wa kutoka Kongo wako Tanzania wengi wanaimba na bendi eh?
Yeah, wapo kwenye band, yes.
Okay.
Ah.
Wapo wengi sana.
Karibu sana nyumbani mama.
Asante.
Huku ujihisi huko nyumbani ukifika milele.
Basi tulia jamani, tulia. Unajua wewe tangu aingie Winnie, tulia kidogo, kaa kwa kiti umakinike jamani.
Jamani, ni nini wewe?
Unatapatapa. Mbona kiti chako unakisongeza karibu na Winnie?
Ni nini? Mwanamke mrembo akiwa ameingia hapa, nitulie vipi?
Mbona unasongeza microphone na kiti?
Okay, nitulie vipi?
Sasa unataka basi ukae mahali pako.
Ah, sasa nawe. Ah, sasa hii ni shida gani umeanza hapa nani?
Pale wewe ulikuwa unakaa kawaida. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu.
Asitulie. Sasa mwanamke mzuri ameingia hapa, nitulie aje? Okay, nitulie aje wewe?
Basi muulize maswali. Muulize maswali yako. Okay, lile swali nataka kumuuliza muulize. Ndio utulie, roho yako iridhike.
Ah, jamani.
Muulize lile swali unalotaka.
Oh, jamani, unatoka na nani kule Bongo? Tayari umeolewa nini?
Ah, kiukweli niko single.
Au basi unasikia vitu kama hii, na leo ni birthday yako na kuna nyama imewekwa pale.
Bana we. Leo ni birthday yangu baba.
Wow, happy birthday.
Hebu mwimbie tusikie sauti yako.
Imagine naingiza miaka 26 tu. Kijana mdogo.
Kijana mdogo sana, kijana mdogo.
Uko na ngapi mama? Wewe?
Mimi, I'm still in 20s.
Ah, 20. Ah, unaona tuko 20 sote kabisa.
Umeingiana kabisa.
Kwa 20 pale. Sijaoa, sina familia, sina watoto, nipo tu yani.
Hapa sasa hivi unakaa na shemeji yangu kabisa. Unakaa na shemeji yangu kabisa.
Tunarudi katika muda mfupi ujao, msikilizaji, ndani ya Milele.